Mje vipenzi vyangu, kumekucha, umbea ni afya, time ya umbea, mje mchangamshe akili. Mchangamshe akili. Mnakaa tu ndani mnatulizana huko. Nini mtoto wa kike toka. Nenda dukani mwambie mangi akupe bando. Nunua vocha yako Halotel, Airtel weka. Ingia YouTube angalia umbea. Afu nilisema nitawaletea vocha, maskini nikasahau. Kwa mlokuwa TZ, mlokuwa Tanzania wote nitawamwagia mavocha hapo mwe mnaingiza. Basi weka bando lako vizuri, refresh akili yako. Angalia umbea, uchangamshe akili, uchangamshe afya. Najua hapo kuna wengine mnakasirika, mnasema madam sianze, anaongea nini? Kudadeki. Na nyinyi wa Mbeya, mnanionaga mimi tu Mswahili Mbeya. Nyinyi ni wa Mbeya tena nyinyi mmepitiliza. Msiponiona hamna raha, mna haha kaa videge jioni. Nisameheni wapenzi wangu, ila nawapenda mwenzenu. Ui, wallahi laha. Basi mnavyoona namna hiyo video inatembea, alafu mnatamani kujua uombea. Hapo mnatamani kujua kitu gani kinaendelea kwa huyu Kusa, alafu madam hatuambii, anaongea tu pale. Madam anajiongelesha, basi na mimi nazidi kujiongelesha na watia hasira, nakwambia na wakera kweli kweli vipenzi vyangu, ila poleni jamani. Mimi nishazoea kuongea mwenzenu, mtanisamee, yani lazima, yani niko hivyo. Mswahili nitabaki kuwa Mswahili. Basi bwana, nimemleta kwenu Kusa. Naona yuko na msambaa mwenzio, wana heng heng, wanabembea bembea jamani, raha. Raha jamani. Kwa chumba sasa juu kina ramani za taifa hatari kwenye singboard, si ndo dali. Basi bwana, mimi simzungumzii huyu. Nitaimzungumzia hapa leo ni mwingine. Sio ya huyu msambaa mwenzie, watajua na wenyewe awe msambaa mwenzie, awe nani, awe nani, shauri yake. Si tunachojua Kusa ni wa kwetu, yuko kwa anti, Kusa na anti, maaba ni uwe, maaba rav rav, maaba moto moto, we uogopi. Halo. Mimi nawaambiaga kila siku wali wangu nikiwafundisha. Jamani, mimi Mswahili ni somo, pia ni MC. Mkitaka huko kwa ajili ya kazi zenu, mna vijishughuli vyenu vya uswahilini, vya ukumbini, vya wapi, mnaniambia madam na shughuli yangu nataka uje unifanyie jambo langu. Pia ni somo. Basi mimi nakuwaga nawaambia sana. Nawaambia hivi, wanaume akiwa ndani kwako, huyo ndo wa kwako. Mfanyie yote, mkamate, mfanyie kila kitu akiwa ndani kwako pale. Hakikisha pale unamtia kilevi, unamlewesha akili yake kwa ubarako na mambo yako utakaomfanyia pale akiwa ndani kwako. Kudadeki zake. Akitoka zake huko nje, hata akakutana na nani, hata akakutane na nani, hata akawekewe staili gani, akafanyiwe vipi, mguu chaga mguu dirishani. Lakini lazima huko nyumbani atafikiria, atakumbuka na atarudi. Najua wanaume ni watu wa kutamani kwa macho, mwanaume anatamani kwa kuona. Kama ulikuwa hujui shoga yangu, kwa taarifa yako, mwanaume anatamani kwa kuona. Yaani mwanaume anapoona kitu kizuri pale pale ndo kinamvutia. Tofauti na sisi wanawake. Yaani mwanaume anatamani kwa kuona, akiona pale pale ndo kinamvutia, anapenda. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo ndo maana nawaambiaga jitahidini vipenzi vyangu, wanawake wenzangu, kupendeza, kuwa vizuri, kumfanyia kitu ambacho mwanaume unajua kabisa akija ndani akiona, au akikuona, au akikiona atavutiwa nacho, ataenjoy nacho, atapenda, na pale mahaba yataenda vizuri. Wanaume ni watu ambao hawapendi kero jamani. Hey, natamani hata niwaletee kipindi na nitakileta. Nitaleta kipindi special kwa ajili ya wanawake. Tuwe tunafundishana hapa, tunajuzana na mambo mengine. Mimi nawafundisha kwa video na nyinyi mtakuwa mnamwaga makomenti yenu hapa, tunazidi kusaidiana na jinsi kujua tunaishi nao vipi hawa viumbe. Hawa mpaka kitaeleweka. Unaambiwa mwaka wa kufosi, kama hujaolewa hakikisha unaolewa. Halo. Siwafundishi muende kwa waganga, ila nitawaletea baadhi ya vijidawadawa vya kuvifanya tu automatically, hivyo vidawa unavifanya automatically. Mnaotaka tuanze na iko kipindi, basi nitieni moyo, dondosheni comment hapo, madam anza, afu muone. Madam anza, nilete video ya kwanza nipandishe. Tu tunafundishana hao wanaume, mbona watu wadogo sana? Kwani watuchanganye hivi? Watuzuzue akili zetu? Hawa hawawezi kutuzuzua akili zetu. Hawa kitaeleweka. Huu mwaka wa kuforce tunahakikisha tuna force kweli kweli, wanawake wenzangu, tusikubali. Naona raha. Basi bwana, Nimemleta kwenu nani? Kusah. Kusah bwana anamsumbua sana anti. Anti unakwama wapi ndugu yangu kwa kijitu chenyewe kama hiki hakijai hata mkononi? Anti njoo wewe nikupe mambo. Naona raha mie. Na kwa nini mimi mwanaume anisumbue? Mwenzenu niwaambie tu kweli, mimi siachwi. Yaani mimi siachwi, mimi nakuacha wewe nikikuchoka, nikiona nimechoka too much, kwamba nimechoka, nimechoka ndo nitakuacha. Na nikiona mtu unataka kuniumiza, nawahi kukuacha ili uumie wewe kabla mimi sijaumia. Mimi siachwi. Yaani mimi siachwi mwenzenu. Yaani jitu huko litaona hata, yaani mimi siachwi. Kwani unakubali kuachwa mtoto wa kike? Basi bwana Kusah bwana, anti amelalamika sana kwamba Kusah anamfanyia vituko vya hapa na pale, vikiwemo vituko vingine ni vya kuonekana kwa macho. Sijui mnanielewa? Vituko vingine ni vya kuonekana kwa macho. Bwana huyu naambiwa anafanya vituko wazi wazi. Bwana huyu mimi sitaki kuambia. Mimi natokaga jamani kwenda kutafuta umbea. Mara utanikuta niko wavuvi, siku usishangae ukanikuta Kidimbwi, siku usishangae ukanikuta wapi. Yaani natokaga sehemu mbali mbali. Na leo utanikuta niko Masaki, niko wapi, niko wapi, kote huko usishangae. Ukinikuta huko Mswahili ujue mwenzako niko kwenye target zangu za kusaka umbea. Wasanii pande zao zote unazotembelea ndo ninazotembelea. Nisipoenda umbea na upataje? Kwani lazima nitoke niende nipate umbea? Ushanielewa? Kwa hiyo Kusah mimi baadhi ya sehemu nishai kukutana naye akifanya mabala yake, kaka na balaa huyu. Hey! Hey! Mpaka nataka kuongea Kinigeria. Basi bwana Kusah bwana na mabala, ila mimi ninachompendea anti, anti ni mvumilivu, anti ana moyo wa peke yake. Anti anajaribu sana kuwabeba wapenzi wake na kuwapenda na kuwaweka kwenye levo ili wakae kwenye levo iliyonyooka. Isipokuwa wanaume wenyewe ndo vihedenswede, wanaume wanamwangusha anti, wanaume wenyewe hawapendeki, hawabebeki, wako kama mizigo ya mwizi wanaume wenyewe. Wazito, tazama umebeba gunia la misumari, lakini anti anajaribu kuwapenda na kuwahendo. Kama hapo hapo ni klabu, hakuna mtu mwenye show hapo. Hakuna Gigy Money wala hakuna Kusah mwenye show. Ila walikutana kama ni kijipati fulani, watu klabu, watu wana show love na watu wanakunywa. Anti tena kamuona Kusah, pombe zimepanda, nyege tena zimekuja juu. Chezea wewe upwiru. Unamfuata mwanaume wa mwenzio ambaye wewe ni shemeji yako, unacheza cheza naye hivyo na kumkatikia na kumgusa hivyo. Sio kwamba yuko stejini anaimba, no, haimbi. Ni kama kijinani fulani tu cha kushow love, watu wanakunywa, mmekutana naye fulani. Kwa mfano mimi nikitoka hapa nimeenda zangu na kutolea mfano, nimetoka nimeenda sijui bedroom, nimeenda wapi huko kusaka umbea wangu. Kwa sababu haya, mfano labda nimekutana na mtu yoyote, labda nitolee mfano msanii wa kiume sio wa kike, nimekutana na msanii yoyote sababu si wananijua na hivyo yani, ndo nianze shobo zile, ndo mnasalimiana, mna vipi, fresh fresh huko kwa mambo yako watu mnakunywa. Haya, kwenda kumkatikia na viuno ndo nianze tena sijui ni nini ili iweje? Mwanaume wa mwenzio unaenda ni shemeji yako, unacheza unamkatikia. Mimi mwenzenu roho hiyo sina, moyo huo sina, ndo maana nasema anti ana moyo, yaani moyo huu sina. Haya, ukishikwa utie makofi. Kama hapo umemgeuzia huko, sijui ndo umemkisi, yani ngoja nitaivuta kwa karibu, sijui umemkisi, yani ni ili mradi tu. Haya, ukishikwa utie makofi. Anti akikununia, akikukasirikia, jamani Gigy Money ana wazimu mbaya, akishakunywaga pombe zikimpanda kichwani, huyu dada zinakimbilia chini, na ndo maana anakazwa ovyo na kila mtu anayetaka, kwa sababu yani akishakunywa naona pombe zinakimbilia chini, umkatikia hivyo bwana wa mwenzio, na unajua huyu mwanaume mwenzio ili iweje? Wanaume ni watu wa kutegeka, mtu anategeka tu. Unaona unavyojikakamua kukatika na kukatika wenyewe uwezi, buno lako gumu kweli kweli, kaspilingi ya migari ile ya misemitela zilivyokuwa ngumu ndo buno lako wewe, kukatika uwezi, una lolote, kumletea shobo tu mwanaume wa mwenzio kutaka kumpa UTI kweli. Mimi sipendi jamani, yani kiukweli mwanamke ambaye yuko hivi anajirahisisha rahisisha, anajiweka tu nani. Shoga yangu Gigi na kuchamba, ukiniona tu ni chambe. Lakini kwa hapa acha nikuchambe, ila utakaponiona kama kawaida yako, sababu mdomo wako uko wazi, ila hapa acha nikuchambe. Basi anti ana moyo. Mimi Gigi ndugu yangu nakushika na kutia makofi kweli kweli, huwezi kumchezea chezea hivyo mwanaume wangu. Hey, we Gigi we uogopi?
Gigi ndugu yangu, mpunguza balance shobo zako jamani, wengine wanaume za watu, mashemeji zako wachukulie shemshemu, habari za shem darling jamani, weka pembeni. Anti lo inamuuma kwa hiko ulichokifanya kumkatikia mauno.